Kuelezea ni walimu kwamba mimi napoishi mbali, kwamba hapo amka saa 12 kwa mpaka nifike huku na afika kwamba ni saa 2. Kwa unakuta sasa nilivyoelezea, lakini ni walimu wanashindwa kuelewa matatizo ya mwanafunzi. Endapo kwamba hii shule endapo kwamba ipo karibu na mazingira yetu, kwamba endapo wanafunzi wengi ambao tunaotoka mbali tungekuwa ni katika ni maeneo ya karibu ambao shule hii hapa ambayo inajengwa ingeturahisishia watu kufaulu, sisi wanafunzi kufaulu na kuweza kufikia ni malengo yetu. Mimi panamaliza, ila sasa wadogo zangu ambao wanakuja nitarajia waje wasomee katika shule hii hapa.
Kuchelewa kwa hii shule, moja, kuna wakati watoto wanafaulu wanakosa nafasi za kusoma, wanaambiwa shule zimejaa, wanakuwa wanachukuliwa muda kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo naona kama inaleta athari. Kuna wakati mtoto anachukuliwa mwezi wa tano, wenzake kuanzia mwezi wa kwanza wamesoma mpaka wa tano, yeye masomo ya mwezi wa kwanza mpaka wa tano yamempita. Kuna wakati wanachukuliwa mwezi wa sita, tukirudi nyuma mwezi wa tatu pia mwenzako akikuacha muda wa siku 3 amekushinda. Mimi ningependa shule ingekamilika ili wanafunzi wakaingia. Hivi sasa wanafunzi wanafaulu wengi miaka ya sasa, tofauti na ile tulikuwa tunasoma sisi.
Nalifahamu swala la ujenzi wa sekondari ya kata katika kata ya Kipampa. Tayari tumekwisha ridhia katika vikao vyetu, lazima sekondari ya kata katika kata ya Kipampa ijengwe, na kwa mwaka huu tayari tutaanza na ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kwa kushirikiana na wadau waliojitokeza.